Good evening, ladies and gentlemen. My name is Leonardo, stand-up comedian and content creator. And 2 weeks ago, I did a podcast, No Trolling podcast, with my brother, yes, Sean, and I said some things that were not very thoughtful of me.
Sean 81 Jackson.
Niliongea vitu ambavyo vinachochea gender-based violence, vinachochea unyanyasaji wa kijinsia kuhusu kupiga wanawake na vitu kama hivyo. Na kiukweli mi binafsi nimeumizwa na kile kitendo. Maneno niliongea kweli, na sidhani kama kuna mazingira ambayo yanaweza kutetea hiyo kauli. Kiukweli mimi binafsi nimelelewa na mama. Mama mjane amenilea tangu na miaka 9 peke yake, ametulea sisi. Kwa hiyo nafahamu yale malezi aliyonilea nayo, nafahamu namna ya kumheshimu mwanamke, nafahamu namna ya kumsikiliza. I'm very tender and gentle kabisa. Naomba radhi sana, kiukweli kauli hazikuwa nzuri. Hazikuwa nzuri, na mimi kama kioo cha jamii naona naangaliwa na watu wengi, na mimi pia nina mtoto wa kiume ambaye baadaye atakuwa, kwa action zake inabidi ziwe nzuri towards women na watu wote kiujumla.
Yeah, and I, as the host of the podcast, that was irresponsible of me to air that clip, and it wasn't unclear in the clip, so it kind of left everything in a puzzled way, in which it made the whole thing look like we're promoting that. I, as a host, I want to say this. I want to clear everything and say I apologize for the clipping of that video, and hopefully it's not going to happen again. And we're going to be more careful in arranging the segments or the topics and clipping, most likely.
Mimi naomba nimwombe msamaha mamangu kwa sababu kiukweli hajanilea hivi. Hata mzee mpaka amefariki sijawahi kuona anampiga au anapigana na mama. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kwa mdogo wangu wa kike, kwa hata marafiki zangu wa kike, sijawahi kuwa na vitendo hivyo, na mnisamehe sana. For those who brought this thing up, thank you for holding me accountable, and
Yeah.
I'm looking forward to gain back your trust as I continue to grow professionally and morally. So nawashukuru sana. Naomba msamaha kwa jamii kiujumla, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi, wananchi and everybody who is concerned. Nisamehe sana, nisamehe sana. Asante sana.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.